Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Mapokezi ya Waziri Mkuu yalianzia kijiji cha Igumangobo, kata ya Mwamara. Kote tulikotoka ilikuwa ni salama salimini. Tumesafiri salama mpaka Ngudu mjini, ndio tunakutana mabango ya kumkataa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tangu afike Kwimba cha kwanza, tulikuwa tukiibiwa sana mapato ya ndani ya halmashauri. Wakwepaji wengi sana katika halmashauri walikuwa wakishirikiana na baadhi ya watu kuhujumu uchumi. Miradi mingi ya maendeleo, fedha zilikuwa zinaletwa na serikali kwenye halmashauri yetu zinachakachuliwa. Utakapotoka hapo ukienda pale nje, kuna stendi ilikuwa imejengwa ya milioni 300, watu waka float. Mkuu wa wilaya alipoitembelea akakataa. Sasa hivi ukienda pale ile parking ya magari Hungumalwa inachimbuliwa upya. Kwa hiyo ndugu zangu, yapo mambo mengi ameyasaidia. Wizi wa fedha halmashauri, baadhi ya watu kuhujumu, ulevi wa gongo, wazurulaji, watu wafanye kazi, na wengi wameanza kufanya kazi. Akina mama walikuwa hawalali, shughuli za maendeleo zimekwama. Kwa hiyo mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri, si msimamo wa madiwani katika halmashauri hii, ni msimamo wa diwani mmoja ambaye alikusanya watu wamelewa ugongo, wameonyesha viloba, na baadhi ya watu wamechangia fedha kuhujumu ziara ya Waziri Mkuu, akishirikiana na mtu mmoja, mfanyabiashara mmoja, Bwana Tabasamu, yuko pale Ngudu, ambao walichangia kuhakikisha kwamba ili watengeze mkuu wa wilaya afai. Sisi mkuu wa wilaya anafaa, na msemo wetu ndio huo katika halmashauri yetu na madiwani hao wote. Kwa hiyo mimi nasema ni baadhi ya watu ambao hawataki kufanya kazi na walioandaa mabango hayo.
William Mashauri Bujiku, mwenyekiti wa mtaa wa Ilamba, kata ya Ngudu, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Tuliloliona pale si jambo jema kwa sababu ya mheshimiwa diwani wetu kushinikiza watu wananchi kwamba waende wakamkatae mkuu wa wilaya kwamba amefanya jambo ambalo si sahihi. Lakini DC wetu huyu ni mzuri, anachokifanya ni kile kinachotakiwa, kuondoa vijana pale senta wakafanya kazi wakalime, lakini mheshimiwa diwani anawakatalia wakae pale kijiweni, ambao DC alifanya jambo ni zuri sana, sio la mzaa. Tunaomba DC wetu abaki kukaa katika wilaya yetu ya Kwimba kwa sababu ametuletea maendeleo mazuri, ametutolea kero zilizopo katika wilaya yetu ya Kwimba.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.